Muislamu ni mtu mwenye nidhamu. Ukifika msikitini kwanza unaweka viatu kwa nidhamu, kwa nidhamu. Tunachekwa na watu wasio kwa Waislamu, tabu ndani ya msikiti, nidhamu nje ya msikiti hatuna nidhamu. Viatu kwanza tunavipanga vizuri, au hata tunaviweka pahala pake, tunaviweka pahala pake katika makabati kama haya. Ingiza Waislamu, hivi ndio nidhamu itakiwa katika msikiti au pahala pote ambapo pataonyesha nidhamu iliyowekwa na msikiti wenyewe. Sasa tukirudi nyuma kidogo, unaingia msikitini kwa mguu wako wa kulia, unatanguliza mguu wako wa kulia, mguu wako wa kulia, huku unasema Allahumma iftah li abwaba rahmatik. Na sintoingia sana katika hadithi, nataka tujifunze pamoja mimi na nyie namna ya udhu ulio sahihi. Na kwanza kabisa kabla hatujaanza kujifunza mimi na wewe udhu, cha msingi au cha kuzingatia ni kwamba mtu kama unahisi una haja ndogo imekubana au haja kubwa, jitahidi kwanza uende uingie chooni au msalani au toilet. Na tunapoingia chooni jitahidi umalize haja zako, kwa sababu usiingie katika sala huku unafikiria uchafu, haipendezi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na unapokwenda chooni, chooni unaingia kwa mguu wako wa kushoto, huku unasema Allahumma inni a'udhu bika minal khubthi wal khaba'ith. Unatanguliza mguu wako wa kushoto. Msikitini unaingia kwa mguu wako wa kulia, chooni unaingia kwa mguu wako wa kushoto, huku unasema Allahumma inni a'udhu bika minal khubthi wal khaba'ith. Unatanguliza mguu wako wa kushoto. Ukimaliza haja zako chooni, chooni tunatoka kwa mguu wetu wa kulia, tofauti na vile tulivyoingia. Unatoka kwa mguu wako wa kulia, huku unasema ghufranak, ghufranak, ghufranak. Ukitoka chooni kama ulikuwa na haja, sasa unaelekea kutawadha. Muislamu ukikuta sehemu msikiti kidogo na uchafu, kwanza jitahidi, msikiti ni wetu wote. Jitahidi hata ikiwa vipi masjidi yenu iwe safi, itupe picha nzuri. Hata wakija Waislamu wapya wamesilimu wakaja kuona msikiti, unakuta kwa mandhari nzuri inayopendeza Waislamu. Islam ni dini ya nidhamu. Ni wajibu kwa kila Muislamu kuhifadhi usafi wa msikiti. Na udhu hausihi bila kuanza na nia. Weka nia kwamba unatawadha kwa ajili ya sala, na nia sio lazima uitamke, haina namna mtu, haikuthibitika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba alikuwa anaitamka nia kusema Allahumma inni nawaitu, ala, hiyo yote hamna. Sema bismillah, uanze kutawadha moja kwa moja kama mtavyoona namna ninavyofanya. Na inapendeza mtu wakati wa udhu uwe umekaa na unaanza kama nilivyosema udhu kwa bismillah. Na jambo la mwanzo kabisa kulifanya ni kukosha vizuri viganja viwili vya mikono. Na jitahidi maji yafike katikati ya vidole kwa kupitisha, hata ukifanya mara tatu ni sawa. Kisha nafanya almadmada, naanza na mdomo mara tatu. Kwa hiyo mdomo unatawadha mara ngapi? Mara tatu. Tumemaliza mdomo, kisha unakuja kutawadha pua, udhu wa pua. Pua unachukua namna ya kutawadha pua, unachukua maji katika mkono wako wa kulia, kisha unayatia puani kwa nguvu yaifike ndani ya pua, alafu unayatoa kwa mkono wako wa kushoto. Au kama unaweza kuyavuta kwa pumzi, kama haikusababishi tabu kukohoa au kupaliwa, ni yasukume tu maji vizuri mara tatu. Unaingiza kwa mkono wa kushoto wa kulia, unatoa kwa mkono wa kushoto. Unaingiza kwa mkono wa kulia, unatoa kwa mkono wako wa kushoto, itakuwa imetosha. Kwanza kabla sijaingia katika masala ya kutawadha, Uso manake baada ya kuwa tutawadha uso, lazima tujue uso. Uso ni huu, lakini mipaka ya udhu inayopaswa mtu aitawadhe ni kutoka wapi? Mipaka ya uso ni kuanzia kanyama kadogo kasikio haka, kwa upana, nazungumzia kwa upana, kuanzia kanyama ka mwisho wa ndevu kwa upande huu, uso unaanzia hapa hapa, Usitawadhe sehemu hizi tu, bali anza kutawadha kuanzia huu kwa upana, kuanzia hapa kote hadi upande wa pili wa kanyama kasikio kingine haka. Kwa hiyo kuanzia kanyama haka hadi kwa upana, kwa urefu kuanzia mwanzo zinapoanza kuotea nywele, kuanzia mwanzo zinapoanza kuota nywele au mwisho wa nywele kuanzia kutokea nyuma hapa, huu kwa urefu, mipaka ya uso kwa urefu kuanzia hapa hadi chini ya ndevu, mwisho wa ndevu, mwanzo wa shingo na mwisho wa ndevu. Huu ndio kwa urefu. Kwa hiyo kwa upana kuanzia nyama hii ya sikio au shahmatul udhun hadi upande wa pili, na kwa urefu kuanzia mwanzo manbat ash-sha'r zinapoanza kuota nywele kwa urefu hadi mwisho wa ndevu, na mwanamke mwisho wa kidevu na mwanzo wa shingo. Sawa? Sasa tuone namna gani tunatawadha uso. Na kwa maji kwa mkono mmoja au miwili, na utawadha kuanzia huku unazungusha kote. Na mwanaume aliyejaa ndevu usoni lazima aingize maji ndani ya ndevu. At-takhlil, takhlil al-lihya, manake anaingiza maji katika ndevu zenyewe, jitahidi zipate udhu vizuri chini ya ndevu. Moja. Haya, pili, naona kote nilikotaja kuanzia nyama hii hadi upande wa kushoto, na hakikisha kunapata maji vizuri. Na ya tatu, takhlil al-lihya ni muhimu sana wakati wa kutawadha uso. Kwa hiyo uso mzima unahakikisha unapata maji vizuri, kuanzia huku hadi huku na kuanzia juu hadi chini. Hivi ndio namna ya kutawadha uso. Unaweza vile vile kutumia mikono miwili katika masala ya kutawadha uso. Kwa maana tufanya hivi mara moja, mara mbili, sahau kuna nini ndevu. Hii ni ukiamua kutumia mikono miwili katika masala ya kuhakikisha maji yamefika sehemu zote. Wallahu a'lam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisha anasema faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wa aydiyakum ila almarafiq. Tumaliza masala ya uso, inakuja kuhusu masala ya mkono. Aydiyakum ila almarafiq, aydiyakum ila almarafiq. Katika makosa ni kuanza kutawadha huku kwenda hivi, min almarfaq ila alaidi ila alyad. Aya inasema mi aydiyakum ila, kutoka mikononi hadi ila kiungo cha dhiraa au cha mkono. Hivi ndio udhu unatakiwa ufanye kuhusu masala ya kutawadha udhu, kama vile mtavoniona insha Allahu Taala. Kwanza kabisa Mtume anasema khalilu baina asabi'akum fil wudu qabla an tukhallala bimasamira minan nar. Pitisheni maji katika vidole, katika baina ya vidole vyenu, kabla havijachomwa kwa misumari ya moto. Kwa ni muhimu sana Muislamu ikiwa anatawadha mkono hasa ahakikishe maji yamepita ndani ya au baina ya vidole namna hii. Kwa hiyo kwanza tuanze aidiakum, mikono yenu, ila almarafiq, hadi kiungo cha dhiraa namna hii. Tutawadha aidiakum kwanza ma takhlil, kupitisha vizuri maji baina ya vidole, alafu tunakwenda ila almarafiq, ila almarfaq. Hakikisha umefanya isbagh alwudu, ile udhu iliyo sawa, hakikishe hii kiungo ni ndani ya udhu. Kwa hiyo ihtiyatan, jitahidi udhu upite kidogo, uhakikishe kiungo kilichotajwa almarfaq kimepata maji. Ukisema nifikisha hapa, saa zingine huwezi kufika, lakini pitisha kidogo juu, uhakikishe maji yamepata katika almarfaq au kiungo cha mkono. Tena narudia tena hiyo mara kwanza, ya pili. Kwa hiyo kwanza mkono, alafu baina ya vidole chukua maji, pitisha hadi juu. Narudia tena Mkono wa kulia mara tatu na wa kushoto hakikisha upata maji vile vile, alafu unakuja unapitisha kote kupate maji mara ya pili, Aidiakum ila almarafiq, aidiakum, pitisha maji baina ya vidole, kwanza mkono kisha dhiraa hadi kiungo cha mkono. Na huu ndio udhu sahihi wa kuhusu maji. Naangalia usifanye israfu ya maji wakati wa udhu. Ukianza fujo wakati wa kutawadha, sala utaisali kifujo fujo. Jitahidi hapa uwe na maji unayotumia kwa namna ambayo usifanye israfu, usitumie maji ya kutosha masahaba 70,000 kwa wewe peke yako. Baada ya kutawadha, tumeona namna gani tunatawadha mkono. Masala ya kichwa lazima tuelewe vizuri kabisa. Kichwa kinatawadha tukitaka kufuata sunna ya Mtume alivyokuwa akifanya, kwa sababu kichwa kuna viungo katika wakati wa udhu vina koshwa na kuna viungo vinafutwa, na katika hayo vinafutwa, famsahu biruusikum ni kufuta kichwa kwa maji, yani hata maji madogo kabisa yalikuwa katika mkono wako unaweza kutumia hayo yakakutosha. Mtume alikuwa akifanya hivi katika masala ya kutawadha udhu wake, na maana anachukua yale maji unyevunyevu au maji yalikuwa katika mkono, anaanza kuanzia mwanzo wa nywele, anakuja kwa mikono yake miwili kuanzia hivi hadi mwisho, alafu anarudia mwanzo tena mara moja tu. Kichwa kinafutwa mara moja tu, usichukue maji mengi mkononi ukamwagia kichwani, hapana. Kichwa kinafutwa tu kwa maji kwa kidogo katika mkono, narudia tena, ni mara moja, narudia tu, sifikiri mara mbili, ni mara moja tu. Unaanza mwanzo huku kufuta kichwa chako hadi mwisho wa nywele zinakootea, na unarudi tena mwanzoni ulikotokea, namna hii. Tutaona namna ya kutawadha kichwa inshallah. Kwa hiyo ni maji kidogo tu, usiache maji ya bomba yanaendelea, Yale maji yanayotoka ni katika israfu, ni viungo ambavyo unaweza vinachukua time kuvitawadha, Funga maji, Alafu unatawadha kuanzia mwanzo hadi mwisho, na unarudi tena ulikotokea. Hivi ndio inakuwa unatawadha kichwa, udhu wa kichwa. Kitu muhimu kwamba mwanamke wakati anatawadha kichwa anayo ruhusa ya kupaka maji mbele tu, kwa sababu wanawake kuogopea nini, nywele zao kupata harufu kwa kila siku mara tano, nywele zinakuwa zinapata harufu fulani au zinabadilika harufu na kwa mbaya. Kwa mwanamke ana ruhusa, lakini mwanaume afate sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kwanza mwanzo hadi mwisho, alafu arudi tena mwanzoni. Hadha wallahu ta'ala a'lam. Kisha tunakuja katika masala ya kutawadha sikio na masikio. Utawadha yote mawili yanafutwa. Yani kufuta sio udhu, sio kujaza maji ulete maji mengi ujaze sikio, hapana. Unyevunyevu tu uliokuwa katika vidole vyako unakutosha kwa udhu wa masikio. Na maana labda sogeza kidogo, anza ndani, Na unapitisha maji katika sehemu zote za mifereji ya sikio kwa ndani, Alafu unatumia kidole chako cha gumba kutawadha nje. Ni mara moja tu. Udhu wa sikio ni mara moja kama kichwa. Tena rudia tena. Kwa hiyo unaingiza kidole chako cha shahada ndani ya sikio, jitahidi uhakikishe maji yamefika hadi ndani ya sikio, ndani ya sikio. Pitisha kidole chako katika mfereji wote wa sikio, alafu kwa kidole chako cha gumba zungusha nyama ya sikio yote hadi uimalize. Utakuwa umetawadha udhu wa sikio. Tunaenda sasa hivi baada ya kumaliza masikio, moja kwa moja bila kuongeza chochote, tunaingia katika masala ya kutawadha mguu, na tunaanza kwa mguu wa kulia. Mipaka ya miguu yenye kutaka udhu ni kuanzia vifundo viwili vya mguu juu yake kidogo. Vihakikisha vifundo viwili vya mguu Vimeingia katika udhu vikosho, usikoshe hadi hapa, itakuwa udhu wako naqis au hujakamilika. Kwa hiyo hakikisha kwanza udhu vifundo viwili vya mguu vimeingia katika udhu. Hakikisha maji yamefika katika tumbo la mguu. Hakikisha maji yamepita vizuri sana baina ya vidole, usije ukachomwa au vikachomwa vidole vyako na misumari ya moto, naudhu billahi min dhalik. Vile vile mpaka mwingine wa urefu wa mguu ni kutoka ncha za vidole hadi ncha ya kisigino, kuanzia vidoleni katika ncha zake, hakikisha kote kumepata maji bila kusahau, na vile vile kisigino vile vile kipate maji hadi mwisho wa ncha zake, na kwa urefu kuanzia mwanzo wa tumbo la mguu hadi upande wa pili. Angalia, naingiza vidole vyangu baina ya mguu, afu nahakikisha kwamba sehemu zote nilizokuambia zimepata maji hiyo moja, afu mbili, nafanya kwa haraka sasa hivi. Hakikisha maji yamepata sehemu zote, tumbo la mguu limepata maji na namna hii. Ukimaliza unakuja mara tatu hizo, unakuja mguu wako wa kushoto kama tulivyofanya katika mguu wa kulia. Ona vizuri kwa mguu wa kushoto, ingiza hata kidole gumba unaweza kutumia kutawadha, kuingiza maji baina ya vidole, na mwisho wa kisigino, tumbo la mguu namna hii. Tumaliza mara tatu ya kuhusu mguu wa kulia na mguu wa kushoto. Niende moja kwa moja nitawadhe hadi mwisho bila kuzungumza katikati. Na kama tulivyokumbushana kabla kidogo, ni kwamba jambo la kwanza muhimu ni nia. Unatawadha kwa nia ya kwenda kusali taatan lillahi wa lirasulihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bila kutamka, ni kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, bila kuleta matamshi fulani. Unapoingia katika udhu unaanza na bismillah moja kwa moja namna hii, bismillah. Takwenda pole pole tupate kuelewa.
Masala ya kuhusu baada ya kutawadha, inapendeza useme ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin. Tuzungumzie kidogo baadhi ya makosa ambayo huenda Muislamu aweza kuyafanya wakati anatawadha. Labda aweza kuwa ameingia kutoka nje anakuja masjid msikitini, kisha akasikia labda wanakimu sala, akaanza kuharibu hapo maji, akafungua bomba maraka, na haya yanatokea, sio kama nadanganya jamaa hivi. Udhu huu ndugu zangu Waislamu, na udhu niliotawadha kabla uko wapi ulio bora? Udhu gani atakubali zaidi Mwenyezi Mungu Subhanahu? Huyu bila shaka ataenda sehemu zingine hazina maji, atajikuta ukiona msikitini na kuna sehemu zingine labda kazitawadha mara moja au kazitawadha labda hivi hivi. Almuhimu anaweza kuwa sehemu nyingi sana hazijapata haki yake katika udhu, huenda hata akasahau baadhi ya viungo bila kutoka. Kwa hiyo unyenyekevu wa sala unaanza wakati wa kutawadha, au tuseme hata wakati umeanza kuingia msikitini, unajihisisha namna gani unaenda kusimama mbele ya kwa sababu unakwenda kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika makosa pia yanaonekana sana tena wakati watu wanatawadha ni mashhadi au tukio hili mtakaloliona nyinyi wenyewe. Mimi nimekaa natawadha, fungua maji, nipo katika udhu wangu kidogo anakuja mtu
Ewa vipi?
Salo vipi?
Safi vipi? Habari zako bwana?
Mashallah.
Maharage ya jana yalikuwaje bwana?
Maharage ya jana. Bana wallahi Allahu akbar, Allahu akbar.
Wale watu walipika maharage bwana.
Maana yake sijapata kula maharage kama jana. Ya Lusaka ile.
Bwana, sijui hata maharage ya wapi. Jana ilikuwa maharage peponi yale.
Allahu akbar, Allah. Nilikuwa nahisi kama kuna harufu ya jinja vile.
Inawezekana yale bwana. Haiwezekani.
Akbar, Allahu akbar.
Maharage yamepikwa, yamepikika bwana.
Yani chumvi ni.
Mimi nadhani.
Sasa ndugu yangu angalia. Angalia jamaa anapiga zogo, maji yana angalia israfu hii. Israfu hiyo haitakiwi kabisa Muislamu kwa unaozungumzia maharage ya Lusaka huku jamaa maji yanaendeka. Afu kitu ambacho muhimu lazima Waislamu waelewe ni kwamba kuzungumza au kumsemesha anayetawadha ni katika mambo makruhu wala haipendezi kwa Muislamu. Udhu wake utakuwa sawa, lakini katika mambo yapendezi yeye tayari amshingi katika ibada, mtasalimiana baadaye. Stori za maharage na ugali na mambo ya nini jinja yote itakuwa baada ya sala insha Allah taala. Katika makosa ambayo yanaonekana wakati watu wanatawadha ni mtu anakuwa ametawadha kila kitu, amefika kutawadha miguu, anahisi vigumu labda au sio uvivu tuseme, baada ya kunawisha miguu yake vizuri anafanya hivi hivi, afu hivi, maji hayaingii kwenye vidole, afu anaondoka zake. Haitakiwi. Udhu wa miguu lazima uwe sawa sawa, ila Allahumma, kuna wengine wana mtihani labda mwili wao hawezi kufikia kule kwa sababu ya unene, huyo hana ubaya juu yake. Lakini kuna vijana ambao ni mashababu au watu wenye uwezo, kama ni mwanamke au mwanaume, haitakiwi kuwa unatawadha namna hii. Lazima utawadhe mguu kama inavyotakiwa, upitishe vidole katika baina ya vidole, upitishe maji baina ya vidole, unawe vizuri kama tulivyofundisha katika Katika makosa ambayo yanaonekana vile vile wakati wa kutawadha ni kwamba mtu unaweza kufungua maji kidogo tu na ukatawadha udhu wa sawa kabisa, lakini mtu haukubali ila ufungue bomba hadi mwisho maji, yani ndio unahisi raha.
udhu ulio sawa.
Yani wewe nimesema kama nilivyosema kabla kidogo kwamba mtu unatawadha maji ya kutosha masahaba 70,000. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Allaha la yuhibbul musrifin, Mwenyezi Mungu hapendi wabadhirifu, hapendi wanaofanya fujo. Kwa angalia fujo ikianzia hapa, ukianza kutawadha udhu wenye fujo, basi ujue sala yako vile vile itaenda kwa kifujo au itakuwa haiendi sawa, hutopata unyenyekevu. Anza kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuanzia sehemu ya udhu kwa kutumia maji wastani inayokutosha tu bila. Katika makosa vile vile ambayo yanaonekana wakati mtu anatawadha ni mashhad hii au tukio hili mtakaoliona sasa hivi. Mimi nimekaa natawadha kama kawaida, anakuja mwenzangu au rafiki yangu, ndugu yangu, kufanya kuniamkia.
Salamu alaykum bwana. Salamu alaykum. Sasa rafiki yangu hata salamu ya Mungu.
Bwana, kwani sisikii? Ilmu dini yetu inatakiwa tujifunze sawa sawa Waislamu. Kuamkia mwenzako wakati anatawadha ni makruh, unamshughulisha, yupo tayari katika ibada. Subiri kidogo atamaliza kutawadha, ni dakika moja au mbili sana sana. Sio, mnafahamu eh? Kwa hiyo katika mambo ambayo yanatokea Waislamu ni kwamba uje kumwamkia mtu wakati anatawadha, usimshughulishe na ibada, tayari ameshaingia katika ibada. Billahi tawfiq. Umenifahamu ndugu yangu?
Nakufahamu.
Umenifahamu? Basi inshallah baada ya kutawadha, mimi sasa hivi ninavyoona nitarudia tena udhu wangu kuanzia mwanzo, kwa sababu nilikuwa nataka nikupe nasiha, kwa sababu dini ni kunasihiana.
Sawa bwana. Nashukuru kwa nasaha bwana.
Ila alladhina amanu wa amilu salihati watawasaw bilhaqqi watawasaw bisabr.
Wa
Jazakallahu khair. Haya ndio nipenda kukumbushana. Katika makosa vile vile ni mtu atawadhe mkono kisha kufikiria kwamba kiungo hiki hakiingii katika udhu, kwa hiyo anatawadha hadi nyuma kidogo, hadi juu kidogo au chini kidogo hapa. Hii inaingia, kiungo hiki kinaingia katika udhu wenyewe. Kwa jitahidi maji yafike hadi sehemu hizi, hadi sehemu juu, hakikisha kiungo hiki kimepata maji. Usitawadhe hadi hapa au hadi hapa au ukafanya haraka, kwingine kuna maji, kwingine kuna maji. Jitahidi maji yafike juu kidogo kiungo, na hii ndio isbagh alwudu, wa mtu ulete udhu ulio sawa. Katika makosa ni kuamini kwamba kutawadha masikio na kichwa ni mara tatu. Masikio na kichwa, hizi sehemu ni za kufutwa, na zinafutwa mara moja tu kwa ratiba ambayo tuliofundishana. Unafuta tu kwa unyevunyevu uliojaa mikononi kuanzia mwanzo hadi mwisho, kisha unatoka mwisho kuelekea mwanzo. Na mwanamke kama ana nywele nyingi atafuta mbele na itamtosheleza billahi taala. Na masikio ni kufuta mara moja tu, usifanye mara tatu. Masikio na kichwa inafutwa mara moja tu, sio mara tatu. Katika makosa ya ajabu labda huenda yanachekesha ni kwamba mtu anakuja akifika udhu wa kutawadha kichwa, anashusha kichwa chake kizima katika bomba ya maji. Yani anafanya hivi kabisa, bomba iko wazi, anafua kichwa afanya kichezesha hivi, yani yeye anakoga kabisa, tumletee sabuni na shampoo akoge. Huu sio udhu. Nimesema kichwa na masikio vinafutwa kwa unyevunyevu wa maji uliokuwa katika mikono na sio kukoga.